Hatua nyingine muhimu ya tatu kukamilika katika harakati za kurejea kwa ligi ya EPL imetanabaishwa bwana, kwa mujibu wa ripoti kutoka huko Uingereza. Back in the days nilikusogezea story kwamba siku ya Jumatano ndo siku ambayo itaamua kuhusu hili swala, na swala lenyewe lilikuwa ni wachezaji kupiga kura kuhusiana na yale ya mazoezi ya pamoja, yani mazoezi ya kugusana. Mwanzo walikuwa wanafanya mazoezi kwa social distance, yani mmoja hapa mmoja kule, kama pia picha ambazo zilikuwa zinasambaza Mbwana Samatta zikimuonyesha yuko peke yake peke yake akiwa anafanya mazoezi. Hilo ndio tamko la mwanzo, lakini wachezaji wameonekana kuchosha bwana. Siku ya leo wamepiga kura na tayari imekwisha thibitishwa kuwa rasmi wanaweza kuanza yale mazoezi ya pamoja kama wachezaji, kuanza ile group training kwa ajili ya kujiandaa na michezo ambayo inafuata. Na hatua hii imehesabika kama ni hatua ya tatu ya muhimu kwa ajili ya harakati za kurejea kwa ligi kuu soka Uingereza EPL. E bwana, hiyo ndio tayari imekamilika na leo tayari wachezaji wote wamekwisha fanikiwa kupiga kura na wameruhusiwa. Lakini kitu chingine pia nilishai kusogezea story kuhusu zile sheria 13 ambazo zimepangwa katika ufanyaji wa mazoezi, na sheria hizo kwa sasa kuna baadhi hazitaweza kutumika tena, kama kupiga tackling. Tackling ni ile beki anapoenda kuchukua mpira kwa njia ya kuslide kwa mchezaji pinzani. Kwa hiyo ile itaruhusiwa kwa sababu mazoezi ya pamoja lazima tackling ihusie. Kwa hiyo tackling imeruhusiwa na wachezaji kuanza kushikana shikana sasa, kugusana gusana, kukabana kabana nini mazoezini tayari imeruhusiwa, na hiyo ndio hatua ya tatu ambayo imekamilika kwa kurejea kwa EPL, huku ligi hiyo inatajwa kuwa inaweza kurejea ifikapo Juni 19. Ule udambu udambu wa EPL wote tutauona ukiwa umerejea kwa ukubwa, kwa sababu EPL pia ni moja kati ya ligi ambayo inapendwa zaidi duniani. Kama ulikuwa ufahamu, basi chukua hiyo kutoka hapa SamMisago Sports. Mimi naitwa Eid Mula. Subscribe YouTube channel yetu, drop your comment hapo bwana, uniambie mechi gani ambayo umeimisi kweli kweli kupitia EPL na mechi gani ya Aston Villa ambayo unatamani kuiona kupitia EPL. See you next time. We out here.